Na Magoma hapa, moja ya bondia chipukizi, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kupigana. Tuko hapa kuzungumza naye umri wake, lakini anapokuwa kwenye ring ni mtu mwingine kabisa. Ana Magoma, tumetoka kushuhudia hapa fight yako moja nzuri sana, lakini kubwa mimi nataka kufahamu kufika Mafia Boxing ilikuwaje?
Kikubwa nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mpaka nimefikia hapa, tajiri mwenyewe wa Mafia Boxing ameweza kuona kipaji changu toka nikiwa mdogo. Nilikuwa nacheza ngumi kabla babangu marehemu Magoma Shabani, kama mnamfahamu, bondia zamani.
Wewe ni mtoto, ni kijana wa Magoma Shabani.
Kabla hajakufa Magoma Shabani, mimi nilikuwa ni mdogo sana, lakini nilikuwa napenda ngumi. Ushaona bwana.
Raundi ya kwanza imetamatika namna hiyo.
Baada ya babangu kutangulia, bosi wa Mafia Boxing, kwa sababu alikuwa na umoja na babangu, akaona anchukue anilee.
Kutoka red corner ni Alfani Mpemba na blue corner ni Ali Bongo.
Na tangia umefika hapa sasa, kitu gani hasa kimeongezeka katika kari yako ya masumbwi?
Pambano hili lina raundi sita. Raundi ya kwanza imetamatika namna hiyo.
Mimi nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mazoezi nafanya sana. Yaani katika watoto, yani mimi hata aje mtu yoyote nacheza naye kwa sababu katika mazoezi mimi najitoa sana. Ndio maana mpaka akanipa jina la Gervonta Bongo.
Gervonta. Kwamba unamfuatilia Gervonta Davis vizuri kabisa.
Sana. Yaani kwenye simu yangu hata ukishika kajaa yeye tu.
Kitu gani hasa unajifunza kutoka kwa Gervonta Davis, moja bondia watu wengi sana wanakuwa wanamkubali?
Mimi ndo kujifunza kwa Gervonta, kwanza nimempenda mchezo wake na bondia ambaye hajawahi kupigwa. Ushaona bwana?
Raundi ya pili.
Ambakati zake zote, yani mitego yake yote Gervonta nayo mimi tuseme.
Unajiona kabisa kwenye tasnia ya masumbu ya Bongo, wewe ndio Gervonta Davis ambaye utakuja kusumbua sana.
Mimi nitakuja kusumbua sana. Kikubwa tu tuombe uzima na uhai, Mungu azidi kutuweka. Ila nataka kuambia tu ndugu zangu wa Tanzania, yani hata kama Mama Samia anasikia mwenyewe, ile ajue kama kuna Mtanzania anachipukia, Gervonta Bongo Magoma Shabani, naja huko.
Sawa. Na tuje kwenye buti yako ya leo hii, unadhani kwa nini imetoka sare leo?
Mimi kusema la kweli kwangu mimi nimeshinda na mimi nimekubali na matokeo yaliyotoka.
Gervonta, kitu gani hasa kinakuaminisha umeshinda?
Kwa sababu nimecheza mchezo, yani mimi sijampiga ila nimemfundisha ngumi zinapigwaje. Ndio maana sijataka kucheza naye kama mechi ama vipi. Nimekuja kumfundisha.
Raundi ya kwanza ulionekana kama watu wengi waliona kama ambao hawakufahamu sasa, wakaona kama bwana mdogo mapema sana, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea tukaona kwamba una uwezo mkubwa sana.
Ndio, mimi nina uwezo mkubwa, nimefanya sana mazoezi, nishaenda sana Marekani kutrain mpaka leo. Yani bosi wangu mechi hii ikiisha hapa hapa yenyewe kesho kutwa tuna safari ya kwenda Marekani, nenda kutrain tena kwa sababu ya game mwezi wa 7. Kikubwa tu najilinda. Yani mpaka dakika hii sijui pia mpenzi ni nani wala sijui chochote.
Magoma eh. Kwa Magoma, ngoja kwanza, ngoja kwanza Magoma, mambo yasiwe mengi.
Kweli.
Kwa hiyo nakuniambia mpaka leo wewe humjui mpenzi kabisa.
Mimi mpenzi wangu mazoezi kusema ukweli.
Kwa hiyo mwanangu, wewe mpenzi wako mazoezi, demu wako mazoezi.
Kila kitu mazoezi, yani mazoezi kama chai kila nikiamka.
Nikikuangalia ni boxing wa kileo, boxing Mnyamwezi, boxing ambaye hakika kwa mambo unayofanya hapa ulingoni, ukitoka nje najua tu kuna kashikashi, afu unaambia mzee wewe uzingatii kabisa yani.
Kweli wanawake sio kama wanitaki, wanitaka ila nawakataa kwa sababu ya kulinda kipaji changu.
Kwa kwamba wanafagilia flag afu wewe unazingatia tizi sana.
Nataka mimi nazingatia tizi kwa sababu nataka nije kufika zaidi hapa au na zaidi alipofika mzee wangu. Yaani kama Gervonta na zaidi ya Gervonta.
Naam, Peter Passion, umemsikia, niko na Gervonta wa Bongo hapa kutoka pale mkoani Tanga, lakini pia yuko katika Mafia Boxing hapa Mbezi Msumi, na uwezo mkubwa sana. Kitu ambacho ameniambia hapa kwamba hivi karibuni anakwenda tena nchini Marekani kuweza kutrain. Unasema unakwenda nchini Marekani, kuna game gani ambayo inakuja mbele yako mpaka inakufanya kwenda kutrain nchini Marekani?
Game inayokuja mbele yangu kuna mtoto wa Marekani ambao pia kule anamuita Gervonta. Ameona klipu zangu, ameona nikifanya mazoezi, ametamani nyota yangu, kwa pia ananitaka. Kwa hiyo game mwezi wa 7, jua game sio mchezo.
Nacheza na mtu wa nje.
Yes, namna hiyo basi round ya pili imekwenda
Itakuwa huko huko au hapa nyumbani?
Haitakuwepo hapa, itakuwepo Masaki inshallah.
kutamatika. Kumbuka basi
Itakuwa Masaki.
Yeah.
aliyekuwa kwenye
Naam, nilikuwa nataka kufahamu sasa Gervonta wa Bongo, bondia gani hapa nchini Tanzania ambaye pia unamfuatilia na unakubali kile ambacho anakifanya ulingoni?
Bondia ambaye namkubali sana wa Tanzania wa kwanza kabisa ni Salim Jengo, Messi wa ngumi. Yeah.
Yaani mimi nikajua bado nataja jina la Hassan Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo, no. Kwa sasa hivi uongo. Ila bondia ambaye namkubali mwenye footwork ni Salim Jengo. Tena sio ndugu, yani sio rafiki wala sio namkubali, yani ndugu yangu kabisa, nakaa naye mtaa mmoja Tanga.
Kumbe unamkubali mtoto wa nyumbani.
Yeah.
Sasa Mwakinyo naye si wa nyumbani.
Mwakinyo kumkubali namkubali, ila kwa sasa hivi kapungua sana sana, sio kama zamani.
Mtoto wa Tanga mna maneno sana, amekuwa anaongea sana sasa hivi.
Amekuwa anaongea sana. Alikuwa bondia usiongee, atakuwa ufanye vitendo.
Na mwenyewe unaonekana ukishapata jina vizuri Udervonta ushaingia na utakuwa na maneno sana kama brother Mwakinyo, uongo?
Hapana, mimi mpaka leo yani tuseme mzee wangu Risa aliniachia. Kaniambia yani nisiongee chochote ila maneno tu ulingoni.
Vipi, ni boxing ama darasa ndo tunapiga? Darasa tunapiga au sisi ni boxing, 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 boxing?
Si boxing tu.
Darasa kidogo tumesimama.
Yeah.
Haina noma bwana, mimi nimefurahi kwa kile ambacho umekifanya, lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuulize. Nimeona leo katika game yako ya leo ulikuwa mzito sana kutumia ambakati. Kuna aina ya bondia ambayo umecheza naye leo alikuwa anakunyima kufanya hivyo, lakini pia kuna raundi nimeona uko unatumia sana ambakati baada ya kukuambia kwenye kona yako utumie, au ilikuwaje na kwa nini ulikuwa utumii leo? Maana nilikuwa naona kama ungetumia mechi ingekuwa mapema zaidi.
Yeah, mechi ingekuwa mapema. Kikubwa kwanza mimi nilipoingia hapa nilijua raundi ni 4, ushaona? Lakini baada ya kupanda juu ya ringi nikasikia kama raundi ni 6. Kwa hiyo niliposikia raundi 6 nikacheza mchezo ambao naweza kubalance pumzi zangu. Ushaona? Kwa hiyo nikana msoma mpinzani wangu naemea ndani. Kusema la kweli yani zile ambakati mpaka naja kuzipiga, ref kocha wangu ndo kaniambia nizitumie.
Kumbe baada ya kona yako kusema bwana kocha, kusema bwana sasa tumalize game.
Tumalize game ndo kana napiga. Ila yani kilichomwokoa yule ni mrefu, na mtu mrefu mimi nimecheza naye vizuri sana, yani nimemwemea ndani mechi yote.
Na mama mrefu. Ndio.
Yaani nimescore mimi.
Tunawaambiaje sasa wakazi wa Tanga?
Mimi nataka kuwashukuru tu wanangu wa Tanga kwa support yao, na mpaka sasa hivi hapa kesho nafunga safari naenda Tanga na watu wananisubiria Pongwe kwenda kunipokea ya.
Bwana, kuna mtu anataka kumfahamu Gervonta wa Bongo Magoma hapa kwenye mitandao ya kijamii. Unatumia Instagram unatumia jina gani? Au wewe ni ngumi ngumi ngumi?
Hamna, Insta natumia jina Magoma Junior.